Sana. Ndoto ambayo nilikuwa nikiwaza kwenye maisha yangu nikitokea Dar es Salaam nyumbani ambapo nimekuwa, ndipo inatimia, kwa sababu niliamini kabisa kufika mkoani Mara, ninaamini nitafanya mabadiliko, kwa sababu nilikuwa nikiwaza sana juu ya mkoa huu na jamii iliyopo, na ilikuwa ikinitia wasiwasi. Lakini baada ya kufika hapa niliamua kuielewa jamii na changamoto zake jinsi walivyo, nikaamua kujishusha, nikaamua kuonyesha na mimi ni wa kwanza ili kuanza kuweka mabadiliko. Kwa kuwa nafasi hii imekuwa ni nzuri kwangu kuja kwako wewe, kwa kweli leo nasema ni sehemu kubwa ya maisha yangu na walimu wote, kwa sababu ni historia ambayo ilikuwa inasemekana kwamba iko siku atakuja kweli, lakini leo umetimiza lengo. Na mimi kama mwalimu ambaye nahisi nasema kwamba jambo hili ninalolifanya la ubunifu, kwa sababu ninatembea nchi nzima na walimu na wakufunzi tunafanya nao kazi, kwa kweli najivunia sana. Na sisi kama kauli yetu mbiu tunaposema changamoto kwetu ni fursa, na huwa nawaambia walimu wenzangu, inawezekana ndani ya kazi yako kaibua jambo hilo hilo likawa ni fursa, licha ya nje kama una vitu vingine, lakini likiwa ndani ya kazi linakuwa ni zuri sana, kwa sababu lina develop taaluma yako na wewe mwenyewe. Kwa kweli changamoto kwetu kama tunavyosema, malalamiko yetu sisi hatuna zaidi kwamba zile tunazisolve sisi wenyewe, lakini mtu akiziona atasema utusaidie hapa, utusaidie hapa. Na ndio maana tumefika hapa ambapo ulipo unapopaona mpaka sasa hivi kwamba hakuna umeme, lakini projector imepatikana, ina thamani ya shilingi 950,000, hiyo photocopy machine 800,000 na vitu vingine, yani gharama zote Mungu nimeanza kutumia inafika karibia milioni 6. Vitu ambavyo nimesha yani kuwezesha hapa shuleni, nje ya shule, ndani ya shule, kujitoa. Kwa kweli walimu hapa wanajitoa sana. Pigeni makofi walimu. Kwa kweli mimi yani nafurahi sana, ahadi yako ni muda mrefu sana. Nilikuwa nikufuatilia sana na bahati nzuri wanafuatilia sana harakati za kiongozi pamoja na diwani wangu hapo yuko pamoja na sisi kutusapoti, pamoja na mkuu wa wilaya, hongera sana. Nashukuru sana. Na viongozi wote ambao mko mbele yangu, kwa kweli nawapa pongezi. Mimi sina zaidi ya shukrani kwa kweli. Sina malalamiko wala ni zaidi kwamba changamoto kwetu ni fursa, ila zikionekana basi zitatuliwa. Asanteni sana.
Na uchangamfu wa watoto. Unaweza ukawa mbunifu, lakini kama unaowafanyia ubunifu hawachangamki, ule ubunifu wako unakuwa hauna nguvu sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mwalimu Yusuph pamoja na watoto wake wote anaowafundisha. Tuwapigie makofi tafadhali. Adhimu kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri mnayofanya kwa mazingira haya yaliyopo. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha hatua kwa hatua katika wilaya yetu ya Serengeti. Kwa upande wa shule za msingi, shule 11 zimepata madarasa na tumejengewa shule mpya kabisa na ulitembelea na iko tayari kupokea watoto. Mheshimiwa Rais kadri anavyopata fedha ameendelea kuwa anazishusha chini. Tuna bahati sana ya kuwa na kiongozi ambaye halimbikizi fedha juu, anazishusha kwetu sisi huku walaji chini. Tumpongeze kwa makofi kidogo.
Kwa hiyo mimi ninaamini kila mtu anaweza kuleta mabadiliko katika eneo lake la kazi. Siku zote nasisitiza, sio lazima uwe mkuu wa mkoa ndio ulete mabadiliko. Sio lazima uwe mkuu wa wilaya ndio ulete mabadiliko. Kama we ni mwandishi wa habari, unao uwezo wa kuleta mabadiliko kupitia sekta yako ya habari. Kama we ni mwalimu wa darasa la kwanza, unaweza ukaleta mabadiliko kwa darasa la kwanza kupitia taaluma yako. Lakini haya yatawezekana tu kama unaipenda kazi yako. Bado nyinyi walimu wengi nikiwaangalieni ni vijana. Mwalimu lazima awe mtu wa mabadiliko, lazima akubali kujifunza, lazima akubali pia tusikae hapa kijijini Ikorongo tukawa tumekata tamaa, tumebweteka. Hiyo sio sifa ya mwalimu. Lazima tubadilike, tutumie fursa zilizopo. Kama unaona wenzio wanalima mtama hapa, na wewe kuwa na hekari moja ya nini? Ya mtama. Sasa tumemzawadia ya Mwalimu Yusufu hela kidogo kama 200,000, kwa sababu pia anaisaidia kuitangaza na shule yenu, si ndio? Lakini pia haitosaidia kama hatutoisaidia hii shule pia. Agizo la kwanza, lile darasa tumeliona pale, liezekwe, lipauliwe, lipigwe plasta na lianze kutumika. Right. Lakini na mimi nitawaandikia barua TANAPA kuwaombea madawati 50. Lakini najua hivi karibuni tutaletewa political vote. Nitaelekeza ofisi yangu wachangie mifuko 100 ya sementi, kwa sababu nimeona kuna madarasa mengi hayana nini? Hayana floor.
Kwa ruhusa
Haya, DC naye ana maneno.
mkuu, kwa sababu nilisema hilo na mimi naomba niongezee mifuko 50.
Haya. Basi asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Lakini lengo ni kuambia walimu kwamba serikali inawapenda. Serikali ya Mama Samia iko pamoja na nyie. Lakini pia twendeni tufanye kazi kwa moyo wa uzalendo. Lakini la mwisho, wanafunzi mle darasani wameimba umeme, umeme, umeme. Nitasimamia hii shule itapata umeme. Ili badala ya ile kitu kuwekwa huko mtaani, ile kitu ikae wapi? Shuleni. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Naona sasa walimu wanatabasamu. Si ndio eh?